Naona umejitokeza kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Kongo. Ni mchezo ambao kwa timu zote ni muhimu. Kongo wana alama 9 kwenye kundi, sisi tuna alama 4. Kila mtu anahitaji alama za kufuzu kwenda kucheza AFCON 2025 pale Morocco. Kwako ni mchezo wa aina gani kwa siku ya leo?
Ni mchezo mgumu lazima, kwa sababu mimi ndio mzee wa fact. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, shabiki wa timu ya Tanzania. Lazima nizungumze fact kwa sababu ni lazima tukubaliane kwamba Wakongomani wako vizuri, hatuwezi kuwabeza kwa sababu ukiangalia first class ya wachezaji wao wote ni Ubelgiji, Ureno, Uingereza, Hispania. Ni wachezaji ambao kiukweli ukiangalia kwa hapa Afrika wachezaji ambao wanacheza timu ya Kongo ni wawili, Inonga Sambade na Mayele, si ndivyo? Lakini ukiangalia ile cream yao yote first 11 kikosi chao chote ni Ulaya. Na sisi ukiangalia mchezaji ambaye tunamtegemea ambaye anacheza nchi za nje mwenye experience ni Sambade Bwana Samatta. Kwa ukiangalia mimi cha kwanza kabisa ni lazima niipe credit bodi ya ligi na TFF kwa sababu kama tunaweza kubatu na watu wa kiasi kile, wakina Masuaku wamecheza huko West Ham, wakina Mbemba, wakina yule wakina Mesha Keria wamecheza Young Boys, tumeweza kubato tukaweza mpaka, kwa sababu mimi ile nahesabu kama ni bila bila, japokuwa tulijifunga, mimi kwangu ile ni bila bila, nahesabu kama ni matokeo ni bila bila, japokuwa tulifungwa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba ni kwamba ndugu zangu, leo hapa tumekuja hapa Benjamin Mkapa tukiwa na imani, tukiwa tumehamasika, kwa sababu Watanzania tunaona kama wanavyokuja, wanakuja wamekiona kile kilichofanyika kule Kongo, mpira tuliocheza kule Kongo. Na mimi namuomba kocha wa timu ya Tanzania Hemedi Morocco, naomba ile iwe ni copy and paste, namna tulivyocheza kule Kongo iwe ni copy and paste, yani zile mbinu zile azihamishie hapa leo hapa Benjamin Mkapa. Naamini na imani kwa namna tulivyohamasika leo hapa kufika saa 10 kamili Watanzania 60,000 net tumeshakamilika, kwa sababu tumehamasika, tumeona timu yetu jinsi inavyocheza. Naamini tuna slogan yetu, tunasema Hemedi Morocco tupeleke Morocco, Hemedi Morocco tupeleke Morocco, tukiwa na maana kwamba Hemedi Morocco ana uwezo kutupeleka wapi? Morocco. Kama ameweza kumfunga Zambia, bingwa wa AFCON mwaka 2012 kule kule Zambia nyumbani kwao, Zambia ambayo ni ya moto, Zambia ambayo wachezaji wao wote wanacheza Leicester, wakina Patson Daka. Kwa tunaamini kwamba huyu mtu tukimpa nafasi, tukimuunga mkono Hemedi Morocco atatupeleka Morocco. Mimi naomba Watanzania tumuunge mkono. Mimi juzi nimetoa ahadi, nilisema jamani, nitatoa tiketi ngapi? Tiketi 20. Na tiketi 20 hizi hapa ni kwa bahati nzuri Mama Samia amefanyaje? Amefungua mageti kwamba watu 20,000 wa mzunguko waingie bure, lakini hizi tiketi ni 5,500 nagawa bure. 5,500 ya kwako nakupa sasa hivi hapa 5,500 nagawa bure.
Nipe ya kwangu, nipe ya kwangu.
Hii hapa ndugu zangu. Kwa na cameraman hii hapa nitampa. Kwa yeyote yule ambaye anataka tiketi nagawa shilingi 5,500 bure. Walisema leo niliahidi kwa sababu wengi wamenipigia simu kwamba mzunguko, lakini kwa bahati nzuri Mama Samia amefanya jambo lake. Kwa mimi nataka niwaambie Watanzania, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Leo ni do or die. Mimi kama Kefa Chengula saizi ni saa ngapi? Ni saa 8 kasoro, lakini niko hapa nimeacha shughuli zangu nikiwa na imani. Ndugu zangu, hili taifa ni taifa letu sote. Tulihangaikia, tulipigania kwa nguvu zetu zote. Tukitokea tumedhalilika, hajadhalilika Mama Samia, tumedhalilika sisi Watanzania wote. Kwa mimi nawaomba tusukume gurudumu, tuhanikize, tuhakikishe leo vumbi la Kongo linafia hapa. Yaani lile vumbi lao tuwatimulie wao wenyewe. Kwa mimi na uhakika leo ndugu zangu hapa Wakongomani hawatoki. Kaka, nataka nikwambie hivi, kufika saa 12 kamili unitafute. Leo tukitoa sare hapa dhidi ya Wakongomani, mimi nichape viboko 100 na makofi mawili. Narudia tena, tukitoa sare dhidi ya Wakongomani, hawa Wakongo ambao wasiojiweza, leo hapa Mayele hakuna kutetema. Yale manyonyo yake akateteme huko Misri, hapa leo mimi ni Yanga damu na amekuwa mtu wetu, tumemfundisha, tunamjua na mkabidhi Blabaka. Kwa hiyo na uhakika 100% leo hapa Mkongomani hakuna kutetema, hakuna chanani. Tumeshajipanga kaka. Tuna bodi ya ligi nzuri, tuna TFF nzuri, tuna uongozi kuanzia BMT, tuko vizuri, tumeshajipanga kaka. Nina uhakika, nazungumza hivi kwa evidence kwa sababu mimi nazungumza kitu. Mimi ningekuwa na timu mbovu, ningekuwa na kikosi kibovu, hapo usingeniona. Mimi ni mtu wa hivi, mimi ni mzee wa fact, nazungumza fact. Ningekuwa na timu ya kuungaunga, hapo usingeniona. Lakini leo nimeangalia, nilikaa ile siku nikaangalia zile dakika zote 90, namna tulivyocheza. Kaka, nina uhakika kabisa, sijaja hapa kwa bahati mbaya. Ndio maana nimesema hivi, ikifika saa 12 tumepata sare, kaka mimi pale nalala viboko 100 nichapwe. Yoyote yule anichape, yani mwenye hasira na mimi, yani zile hasira zote za sare zihamishiwe kwangu, nichape viboko 100. Kwa sababu gani? Tuna kikosi ambacho cha kutupeleka AFCON.
Tunaamini kwamba leo hakuna Mtanzania ambaye asiyetakia matokeo ya ushindi timu ya Taifa Stars, kwa sababu kila mtu anatamani kuiona ikienda kucheza kule Morocco. Lakini kumekuwepo na baadhi ya mashabiki ambao wanaleta hisia za vilabu kwenye ushabiki wa timu ya Taifa Stars. Kwako wewe hili swali unalichukuliaje? Simba na Yanga.
Wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Anayeamini hizo slogan za kipumbavu ambazo hazina, mimi naamini kwamba timu ya Tanzania ni zaidi ya Simba na Yanga. Umenielewa? Tanzania ndo imezalisha hivi vilabu. Tanzania ndo baba. Simba na Yanga ni watoto, tena watoto wadogo sana. Umeshaelewa? Tulipe heshima hili taifa. Mimi hapa ingekuwa labda ni Simba au si timu gani za kina Azam, mimi hapa ningekuja hapa kufanyaje? Kupigisha shoti. Lakini leo nimekuja hapa sina habari za Simba. Mimi hapo kiniambia habari za, ndio maana nimekwambia hivi, mimi nampenda Mohamed Hussein, nampenda Edwin Balua, nampenda Ali Salim. Ali Salim yule mimi ni Yanga. Yule anaitwa Ali Salim Edwin Van der Sar. Umeshaelewa? Golikipa bora wa Tanzania, si kwa bahati mbaya. Hajaja kuchezea timu ya Tanzania kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nataka nikwambie kaka, tumeshawekeza efforts, tumeshawekeza jitihada zote, nguvu na jasho. Kaka, nataka nikwambie hivi, tumepoteza muda wangu tangia asubuhi, tunahangaikia nchi ipate pointi 3. Hatujaja hapa kwa bahati mbaya. Naamini si kwa bahati mbaya, naamini wa Tanzania jinsi tulivyohamasika leo hapa Lupaso, pointi 3 muhimu tunazipata.
Ushindi wa goli ngapi?
Leo ikitokea Mungu yuko upande wao, ikitokea papatu papatu Mungu yuko upande wao, ni goli 2. Lakini wakiingia kwenye mfumo ni goli 3.
Wanakufa chuma tatu hapa.
Chuma 3 kabisa. Mimi na uhakika hawa wameingia kwenye mfumo. Zile kamati zote za ufundi za Yanga zote mimi ndo mbabe wao. Kwa zile zote nimezichukua, nimezipeleka wapi? Kwenye timu ya taifa. Kwa mambo yote ya ujanja ujanja, wao Wakongomani wana tabia zile za ujanja ujanja, mimi nazijua. Wametoka kuna mifumo yao si ya nini, mavumbi ya Kongo wanataka kututimulia hapa si nini, watupoteza akili. Lakini hiyo mifumo yote tunafanyaje? Tunajua. Tupo na kina mzee Mpili, ile kamati yetu imeshakaa, tumeshaitengeneza, ipo stable, tuna uhakika asilimia bro. Mimi nakwambia ninachozungumza, mimi na uhakika. Nimetoka nyumbani leo, kazi nimesimama, nina uhakika na jambo langu nalokuja kulifanyia. Sijaja hapa kwa bahati mbaya, nimekuja hapa nina uhakika 100%. Unavyokuwa na kikosi changu leo, namuomba kocha Hemedi Morocco, namba 1 Ali Salim, namba 2 kule tia Pascal Msindo, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 pale Ibrabaka, namba 5 pale tia Kitasa Dickson Job, namba 6 pale whatever itakavyokuwa, kwa sababu pale kuna wachezaji wengi. Namba 8 tia Mudathir, namba 9 tia Bwana Samatta, namba 10 tia Faisali, 11 kule tia Kibu Denis au Edwin Balua. Kaka, mimi nakwambia leo ni do or die, ama zetu ama zao, ni mchaka mchaka chinja, hakuna kulala. Sisi tumeshakamilika, tuko vizuri, na naomba Mwenyezi Mungu utufanyie wepesi. Haya mambo naenda na dua kaka, hayaendi hivi hivi. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi leo, timu yangu ya Tanzania ndugu yangu ipate kushinda jamani, itakuwa ni fedheha kufungwa nje ndani. Haya mambo amezoea Simba na amezoea Simba ndugu yangu. Yaani sisi tukifungwa nje ndani ndugu yangu itakuwa ni aibu, itakuwa ni karaha, kiukweli nitafedheheka sana. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi timu yetu ya Tanzania, taifa letu la Tanzania. Mama Samia leo afurahi ndugu yangu, mimi mwenyewe ni furahi kwa sababu kufungwa, tumefungwa dhidi ya Kongo kule ugenini. Leo hapa tunaomba pointi 3 na magoli 3, lakini kama asipoingia kwenye mfumo goli ni goli hizi, goli mbili, nimesha kwa ime goli 2 au goli 3. Ndio.
Bwana, shukrani.
Nashukuru sana sasa.